Katika eneo la Grogan ambalo huwa na karakana nyingi za kutengeneza magari, tunapatana na Peter Ndirangu ambaye ameishi katika barabara za jiji tangu mwaka 1967 na ambaye amepewa kibarua cha kuwatafuta vijana wa kurandaranda mitaani ili wahusishwe katika shughuli za ujenzi wa barabara hii.
Nilikuwa na kama miaka 8 hivi, 9, unaona? Sasa mpaka 67 mpaka leo nimekuwa hapa, lakini Mungu ni mwema. Wakati wetu tulikuwa tunavuta petroli, si ndio? 1975 tulikuwa ma first parking boys, wakati huo hakukuwa street family. Naona sasa tuka grow, lakini Mungu ni mwema. Mimi niliwachana na mambo baya, nikaenda kwa rehabilitation, nikawa reformed na nikaanza nikafundishwa biashara, nikakuwa entrepreneur.
Ndirangu anatuarifu kuwa vijana hao hufanya kazi usiku na kuendeleza shughuli zao mchana.
Imetusaidia sana kwa niaba ya street family, kwa sababu sasa ukiangalia hata crime ile ilikuwa unaona tao hawako wengi kwa sababu wako busy. Unaona mtu akipata hiyo pesa anaweza kununua hata kashati, anaweza kukaa kama mwananchi mwingine wa kawaida.
Haya yote ni kufuatia mpango wa huduma za jiji maarufu NMS kuanza baada ya gavana wa Nairobi Mike Sonko kupeana baadhi ya majukumu ya kaunti kwa NMS. Huku mpango huo ukifikisha siku 100 tangu kuanzishwa, kumeshuhudiwa shughuli nyingi, haswa ujenzi na ukarabati wa baadhi ya barabara za jiji.
Certain roads have now been recarpeted. City Hall Way has been done, Harry Thuku Road has been done, Kijabe Road has been done, Kimathi Street has been done, and also Accra Road, also Kirinyaga Road is currently being recarpeted, and above it the famous road called River Road.
Hata hivyo, mafundi wa magari katika eneo hili la Grogan wanalalamika kuwa eneo lao la kazi limeathirika na kuwaacha walala hoi.
Hata kama watengeneza hii barabara kabla ikuje ifikie mahali penye wanafikia hapo, watuambie ni sehemu gani sisi tunaweza kuwa mahali tunatafutia mapato yetu ya siku. Sasa unakuja unakuta kwa saa hii hata ndio ni ukweli kabisa, ndio hata kuna mahali penye unaweza gari ufanye kazi. Sisi ndio hao kazi ikikuja wanafukuza gari, wanaiambia toka mwe. Hawajatuambia ni yao ni gani hata wakitengeneza hii barabara kama watatupatia uwanja mahali ya kufanya kazi. Sasa hapo ndio hatujui.
Sasa vile wameanza kuchimba barabara, hatukatai, hiyo ni maendeleo, hata sisi tunataka barabara, lakini at least watujali sisi wale watu tuko hapa, kwa sababu hii watu wako hapa wako na familia, kila mtu ako hapa ako na watoto anasomesha, ako na watu wake wanakula, na ni hapa hapa tu. Na serikali haina kazi ambayo inaweza patia hawa watu, kwa sababu kuna wengine hata wamesoma wako hapa wamekosa kazi.
Serikali angalie maslahi yetu. Pia hata sisi ni watu tu kama hao. Bwana.
And they did so willingly. The mechanics themselves demobilized and gave us space to do the roads. As we embark, we are also looking at the plans to ensure that once the road is done, the mechanics will have their nice organized sheds, not necessarily on the road itself, but we have a plan to ensure that spaces that are found nearby where they can have contact with their previous customers is enhanced, and they do so in a manner that not pollute the river.
NMS pia katika mpango huo inashirikiana na Wizara ya Mazingira kutengeneza bustani ya michuki ambayo itafunguliwa kwa wananchi pindi tu ujenzi utakapokamilika. NMS inasema kuwa inalenga maeneo yote ya jiji kuhakikisha kuwa yamepewa sura mpya na kuwa kwa muda wa miezi 3 ijayo barabara za jiji zitakuwa zimekarabatiwa. Huku mpango wa kunadhifisha jiji la Nairobi kupitia NMS ukigonga siku 100 tangu kuanzishwa kwake, ni matumaini ya wengi kuwa utaliacha jiji la Nairobi katika hali salama na safi kwa kila mmoja. Dan Kaburu, K24, Wikendi.